Vipi mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, moja ya stori kubwa zinazogonga vichwa vya Watanzania hii leo ni pamoja na makamu mwenyekiti wa chama cha upinzani Tundu Lisu kuweza kukamatwa na jeshi la polisi katika harakati zake za kutekeleza mkutano wake wa hii leo kule Karatu, ambapo stori ambazo zinazidi kuendelea hivi sasa ni kuto kujulikana kwamba Mheshimiwa Tundu Lisu amechukuliwa na jeshi la polisi kuelekea wapi. Na hapa katika ukurasa wake wa Instagram chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeweza kuandika nukuu kama inavyosema: leo Septemba 10, 2023 majira ya saa 4 asubuhi, jeshi la polisi wilaya ya Karatu lilifika hoteli ya Ngorongoro iliyopo Karatu na kuizingira. Polisi hao walikuwa na mitutu ya bunduki pamoja na mabomu. Jeshi hilo liliwaeleza wahudumu wa hoteli hiyo kuwa wanataka kujua chumba alicholala makamu mwenyekiti wa chama bara Mheshimiwa Tundu Lisu, wakaelezwa na kwenda chumba hicho. Baada ya purukushani ya jeshi la polisi na walinzi wa Mheshimiwa Lisu, jeshi hilo liliingia kwa nguvu katika chumba alichofikia Mheshimiwa Lisu na kuondoka naye bila kueleza wanakwenda naye wapi. Mwisho wa kunukuu. Lakini habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba msafara umeonekana ukiweza kutokea Karatu kuelekea Arusha mjini, ambapo jeshi la polisi mkoa wa Arusha limethibitisha kumshikilia makamu mwenyekiti wa chama hicho cha upinzani pamoja na wenzake watatu kwa mahojiano kuhusiana na tuhuma za kufanya mkusanyiko isiyo halali na kuwazuia askari polisi kushindwa kufanya majukumu yao. Mpaka sasa jeshi la polisi wilaya ya Karatu limeamuru kufungwa kwa ofisi ya Chadema wilaya ya Karatu na kuwakamata watu wengine wakiwemo viongozi wa Chadema wa wilaya hiyo, ikiwa ni pamoja na Joseph Mtui, John Male, Fabiola Nima, Daniel Mnyampanda, Elia Kibola, katibu wa Chadema wilaya ya Karatu, Valerian Kiulama, Samuel Welweli, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Karatu. Mpaka sasa jeshi la polisi limekwisha kusema katika barua yake baada ya mahojiano hayo litakuweza kumfikisha Mheshimiwa Tundu Lisu na wenzake watatu katika vyombo vya sheria kwa ajili ya kuweza kuendelea na mashtaka mengine kama watamkuta nayo Tundu Lisu yatamtaka kuweza kuyajibu. Nikukumbushe tu sisi Mawengi TV tutakuwa hapa kwa ajili ya kuweza kukujuza kile kinachoendelea katika mgogoro huu ulioweza kutokea.